Naam. Tuko eneo la hospitali ya Herbert Kairuki. Tulikuwa tumekuja kufuatilia kwa ajili ya mazishi ya katibu wetu marehemu Mohamed Mkandu aliyefariki alfajiri ya kuamkia siku ya jana. Taarifa za awali tulizokuwa tumepewa jana, tuliambiwa tusubiri mpaka majira ya saa 10 au saa 11 ili wafanye postmortem, vipimo kujua ni nini ambacho kimemsababishia mauti. Na taarifa tulizozipokea majira ya saa 11, saa 12 walituambia ndugu yetu amefariki kwa ugonjwa wa corona. Kwa mantikio basi tuliombwa kama wanafamilia tuje leo majira ya saa 3 hadi saa 4 asubuhi kwa ajili ya kushirikiana na watu wa serikali watakaoshiriki kwenye mazishi hayo, na walitakiwa watu wasiozidi watatu. Lakini tulisema sio shida, tukakubaliana na hilo tukaja. Lakini kabla hata hatujaamua kuja, tulikuwa na maswali mengi ya kujiuliza jana. Inakuwaje mtu amelazwa hospitalini karibu siku 3 hajafanyiwa vipimo vya kujua kama ana maradhi ya corona au la, lakini baada ya kufariki ndo anafanyiwa vipimo. Bana, vipimo vinaonyesha amekufa kwa ugonjwa wa corona. Sasa wakati waliokuwa wanamhudumia kwa karibu, wakiwepo ndugu, jamaa, marafiki, hata wauguzi, hawakuchukua tahadhari yoyote ile. Sema hiyo sawa, lakini hata familia yake baada ya kuonekana kama amekufa kwa corona, hakuna jitihada ambazo zilifanywa na hospitali hii au kujulisha mamlaka husika kwamba waende kwenye familia ile wakaiweke chini ya uangalizi, yani waiweke kwenye karantini, au hata wakazungushie ufito tu kwenye ile nyumba, au wachukue jitihada za kwenda kuwapima watu wengine ambao tayari wameathirika au wataonekana kuwa wameathirika. Sasa kama hiyo haitoshi, tukasema asubuhi tunakuja. Tulivyokuja tulihitaji watu tushiriki kwenye mazishi. Kushiriki kwenye mazishi ni pamoja na kwamba watupe vielelezo ambapo ni cheti cha kifo cha marehemu, alafu watupe pia hata vyeti vingine vinavyoonyesha maradhi yaliyomuua marehemu. Baada ya kufika, taarifa zikaonekana kwamba msemaji wa hospitali hayupo, tusubiri msemaji wa hospitali. Kama nusu saa angeweza kufika, lakini ndani ya dakika 5 simu ikapigwa kwamba njooni. Kufika kule juu wanasema mwili wenu huu hapa, mnaweza kwenda kuzika. Sasa tunaona ni kwa kiasi gani kwamba kuna watu wanatengeneza taharuki kwenye jamii, aidha kuonyesha kwamba maradhi hayo yamekuwa makubwa sana, au kuna udhaifu kwenye mifumo yetu ya sekta ya afya. Kwa nini? Kwa mfano, chukulia kama familia ingeamini kwamba kweli amekufa kwa corona, ikafika tu na kwamba tumekuja tusubiri mazishi bila kudadisi kuoji kwamba kama kweli kafa kwa maradhi hayo, tupeni vyeti vya kuonyesha kafa kwa maradhi hayo, ina maana serikali ingeenda kuzika. Watu wana imani tofauti. Tunapozika watu tunawazika kwa imani tofauti, na kwenye mazishi tunaamini ni ibada nayo pia inafanyika. Sasa unaposema mtu akazikwe na serikali, ina maana ile imani yake inawekwa kando, wanazika tu kwa utaratibu wanaojua wao. Lakini tunashukuru kwamba jambo hili baada ya mwenyekiti wa wilaya Mheshimiwa Rajabu wilaya ya Kinondoni kulivalia njuga akishirikiana na ndugu, tumefanikiwa kwenye mapambano. Lakini sasa sisi bado tuna hoja ya kujiuliza kwamba hizi gharama ambazo zinakuwa zinasababishwa kwa ndugu bila zisizo za msingi ni zipi? Leo tunafika hapa tunaambiwa tukalipie, amelala mochwari, sijui amefanya nini. Lakini hizo gharama zingeweza kuepukika siku ya jana ambapo sisi tulikuwa tayari kuchukua mwili wa ndugu yetu baada ya kufariki. Alikuwa na bima ya afya, na bima inakoma pale ambapo mtu anakuwa amefariki. Sasa usumbufu huu unaosababishwa na taharuki hizi zinazojengwa kwenye jamii kupitia sekta ya afya, tunaomba zirekebishwe. Na sisi kwa sababu tulikuwa tunawauliza kama hiyo hospitali na mamlaka na yenyewe au imewekwa kwenye vitengo vya kuhudumia wagonjwa wa corona, watueleze. Sasa nafikiri hilo ndo limekuwa gumu kwao kuamua kutupa mwili, kwa sababu hoja mbili nzito ndo zimefanya watupe mwili. Kwanza ni kwa nini mgonjwa amefika hospitalini, toka amefika amelala zaidi ya siku 2, hajawahi kupimwa kuwa na maradhi ya corona, mpaka anapofariki ndio unapima maiti. Tunajua hospitali ziko kwa ajili ya kupima maiti au kupima wagonjwa. Pili, hospitali hii je, nayo iko kwenye kitengo cha kuhudumia wagonjwa wa corona? Na kama walimpima akathibitisha kwamba alikuwa na corona, kwa nini hawakuchukua hatua za kumpeleka kwenye hospitali zilizotengwa?
Sasa hayo maswali mawili mazito nafikiri yamesababisha kufikia haya tunayoyaona kwa sasa.
Sio wengi sana, tupunguze kwa sababu tupate leseni wanavyotaka wenyewe watawala. Sawa. Hapa tupata watu sita.
Unasikia jamani? Wengine mtaingia kwenye magari mengine.
Tupunguze punguze kidogo. Tuvumiliane kwa kipindi hiki.
Haina tabu.
Fanya kama narudi nyuma. Wengine ongezeke, ongezeke huku. Wengine ongezeke.
Nenda duka la madawa kanunue box lile.
Kwa jina naitwa Wema Isa, ni mwanachama wa chama cha wananchi CUF. Kwa kweli nimepata masikitiko makubwa sana ya kufiwa na katibu wangu, kipenzi chetu, yani kipenzi cha watu wote wilaya nzima ya Kinondoni na nje ya wilaya ya Kinondoni, yani tuseme kwa Tanzania nzima, na ambaye ndo alikuwa katibu mpambanaji, anahakikisha anakitendea chama haki. Kwa kweli tumepata masikitiko sana na tumepoteza jembe kwa kutufanyia kazi zetu za chama, na tumesikitika kwa kupata taarifa ya kifo chake kwamba alifariki kwa ugonjwa wa corona. Kumbe si kweli, ni yeni ambayo ilikuwa inamsumbua. Kwa kweli tulipata huzuni wa kukosa kumzika katibu wetu, yani alikuwa anataka aende tu akatupwe kama mzoga, yani tuseme kama mzoga wa sijui mdudu gani, niseme kama mbwa au nguruwe. Lakini wananchi, wanachama, viongozi wa chama tumepambana na kupata mwili wake. Kwa hiyo kwa sasa hivi tupo kwenye maandalizi ya mazishi kumpeleka sehemu ya milele. Amina.
Kwa jina naitwa Asha Zo, ni mwanachama wa chama cha wananchi CUF. Yaani nimepokea majonzi makubwa sana baada ya kuambiwa katibu wangu wa wilaya amefariki. Yaani nimepatwa na huzuni kubwa sana. Hapo hapo katibu wakati anaugua tunajua alikuwa anaumwa hernia na pressure. Lakini tukaja kupata msikitiko mkubwa sana kuambiwa kwamba katibu amekufa kwa ugonjwa wa corona wakati alikuwa afanyiwa upasuaji wa hernia. Hivi kweli mgonjwa wa corona anaweza akafanyiwa nani tatizo la upasuaji? Ili swala kwa kweli tulipokea kwa huzuni. Yaani huyu tumepoteza katibu ambaye mpambanaji, katibu ambaye muda wowote anafanya kazi na vijana wazee. Ukiwa na tatizo lolote alikuwa anakusikiliza na mnaenda sawa. Yaani tumepata huzuni, tumepata pigo kubwa sana katika wilaya yetu ya Kinondoni kwa kweli. Tumepoteza jembe kwa uhakika. Yaani hapa tuna huzuni, tumepata masikitiko makubwa na tumeupokea msiba. Yaani tumepokea msiba kwa majonzi makubwa sana, lakini tunashukuru kwa nguvu za chama zimepambana mpaka leo hii tumepata mwili na mwanachama mwenzetu, kiongozi wetu anaendwa kuzikwa sehemu husika. Lakini kama tungesema ni corona, si corona, na angeenda tu kutupwa, wakati tuliambiwa waende ndugu tu watatu wakazike sehemu ambayo wanaoijua wao.
Lakini tunashukuru nguvu za chama zimepambana kwa hali na mali kutaka uthibitisho kweli huyu amekufa kwa corona, lakini wao wenyewe wameshindwa kututhibitishia kusema kama amekufa kwa corona. Tumepata mwili, anaenda kuzikwa Ruvu.
Asante, nashukuru. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi kwa kuweza kutujalia kwenye msiba huu mkubwa ambao hapana budi kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake Mwenyezi Mungu tutarejea. Kwa kweli ni msiba mzito sana katika wilaya yetu, lakini pia katika mkoa wetu wa Dar es Salaam na katika nchi kwa jumla. Msiba huu una mambo mengi sana ya kusikitisha kwa sababu mazingira yamekuwa ni mazingira tata, na kwa nafasi yangu kama ambavyo inavyofahamika ni mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni chama cha wananchi CUF, naitwa Rajab Salim Juma, naungana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kuweza kuwaondosha hofu wa Tanzania haswa katika mambo ambayo yanaonekana kwamba ni janga la dunia. Yani tuchukue tahadhari na tufate wataalamu wetu wanavyoshauri, lakini isifike mahala ikaonekana kwamba tatizo hili basi hatuwezi kuendelea na mambo mengine ya msingi katika taifa letu. Katika tatizo ambalo limetokea kwa katibu wetu ni kuonekana kwamba ana tatizo la corona ambalo hakuna vithibitisho vyovyote. Yani tulipofikia muda sasa tunataka cheti kinachothibitisha kifo na kuthibitishiwa kipimo ambacho daktari amefanya kwamba Mheshimiwa katibu alikuwa na tatizo la corona ndio limemsababishia kifo. Hapa ndio tuligundua mambo mengi ambayo kwamba hayana ukweli. Sasa tunasema kwamba sisi kama wanachama, kama viongozi wa chama cha wananchi CUF, jambo hili tunaliomba serikali ifuatilie kwa ukaribu, na umakini kabisa hospitali ya Dr. Kairuki kutokana na tukio hili, ikiwa ameweza kufanyiwa kiongozi wa kisiasa mkubwa, manake kwa raia na Mtanzania wa kawaida naweza likafanyika na pasiwe na mtu yote wa kuweza kuhoji chochote. Tunaiomba serikali, mamlaka husika ifuatilie jambo hili kwa karibu na iongeze umakini katika masala ya afya na watu wetu wa afya, ili wale ambao hawahusiki na yale ambayo yanaelezwa ya maradhi ya corona wasije wakahusishwa nayo. Tumshukuru Mungu kwamba tumekabidhiwa vielelezo vyote vinavyoonyesha sababu alizokufia marehemu havihusiki kabisa na maradhi haya ya corona, na mwili tumeshakabidhiwa. Sasa tunafanya harakati za kiimani kwa ajili ya kwenda kumhifadhi mpendwa wetu mzee Katibu Mkandu. Baada ya kusema haya, ni washukuru sana, lakini bado naomba sana viongozi wa serikali wafuatilie haya mambo. Kuna matatizo katika maeneo yetu ya kiafya, bado kuna mapungufu ambayo yanaweza kurekebishika. Tuchukue tahadhari. Corona ni ugonjwa hatari, lakini tuweze kufuata sheria na taratibu ambazo wataalamu wetu wametuelekeza. Kwa hiyo tutachukua mwili, tutakwenda kuzika katika maeneo ambayo familia imepanga, maeneo ya Ruvu. Na bado pamoja na kwamba tumeruhusiwa, miko tunaizingatia. Kama unavyoniona mimi kama kiongozi wa wilaya ya Kinondoni, nimevaa maski yangu kwa tahadhari, lakini na gloves zangu mikononi mwangu kwa tahadhari, na hivi ndivyo tutakavyokwenda kuzika mwili wa mpendwa wetu. Tunaishukuru sana mamlaka ya kiserikali kwa kuweza kuyaweka wazi mambo haya, haswa ya kutoa elimu, lakini pia na kuweza kuondoshea hofu wa Tanzania juu ya maradhi ya corona. Tuchukue tahadhari, corona ipo, corona ina madhara na inaua, lakini tufate taratibu za wataalamu wa afya. Inaweza kuwa ni sababu nzuri ya kuweza kuepukana na viambukizi.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.